Wapendelevu wasikilizaji, ninawasalimu. Ni furaha kwangu kuona munakuwa wengi kufuata kipindi Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinachotangazwa katika nchi za Maziwa Makuu na shirika La Benevolencija, kinafuatana na kipindi Kumbuka Kesho kinachozungumzia kila juma mada inayohusu masikilizano kati ya makabila tofauti na uraia tofauti katika nchi za Maziwa Makuu. Leo katika kipindi chetu tunazungumzia mada inayohusu njia za kusaidia watu wasiingie katika mtego wa kulipiza kisasi ijapokuwa ukatili ambao wameupata.
Tulisikia hali hiyo hiyo, wasikilizaji wapendwa, katika tamasha Kumbuka Kesho, ambapo Bibi Margarita kama kiongozi anahisi hana uwezo ya kuokoa maisha ya binamu yake ambaye yuko katika kikundi cha watu wenye kumiliki silaha kinyume na sheria na ambaye anakuwa katika hatari ya kuuawa kwa uhani ama trahison. Anataka kumwokoa, lakini anawezaje kuifanya bila kusababisha uharibifu? Pia hali ya Kabura na Kivumu ambao walikuwa wanadhani kuwa wametengwa na kutokuwa na usalama, hata wakaweka tumaini yao yote kwa bunduki ya zamani ili kujitetea.
Wasikilizaji, katika mkoa wa Kivu Kusini na vilevile katika Kivu ya Kaskazini na pia katika eneo lote, wakaaji wameishi kupitia unyama na wengi wamebaki na vidonda vya kutisha. Tunaona zaidi na zaidi kwamba wakati tunakabiliwa na vitendo vya vurugu kwa sababu ya ukosefu wa usalama au vita, kama nia za kulipiza kisasi zinaingia. Mara nyingi hisia hii inatokana na ukweli kwamba sheria haijafanya kazi vizuri na kwamba watu bado hawajatambuliwa kama wahanga. Katika hali nyingi hakuna marekebisho au ukarabati ambao umefanywa. Kama muhanga, mara nyingi unajikuta huko peke yako na una lolote la kufanya ili kusonga mbele maishani.
Jinsi gani basi kuhakikisha kuwa hali hii haitapelekea kwa vitendo vya kujilipishia kisasi? Wapendwa wasikilizaji, tunawakaribisha katika studio hii kwa kuizungumzia kiongozi wa shirika Kojeski Bwana Adrien Zawadi, kiongozi wa shirika nyipya la raia pa Uvira Bwana Andre Byadunia. Pia tunakuwa naye kiongozi makamu wa baraza la jimbo la Kivu Kaskazini Bwana Joseph Siriwayo.
Musishakie pia kutumana maoni yenu kwenye 09 75 48 42 42. Munaweza kutukuta pia kwenye Facebook Maoni Yako. Glen Kavira Pagoma na mimi Colette Salima kutoka Bukavu tunawaletea namba hii nyipya ya kipindi Maoni Yako. Wache tuanze makala hii na Kivu Kusini. Tulikutana na mratibu Adrien Zawadi wa Kojeski, shirika ambalo linasimamia vijana, pia linajali swali hili la kulipiza kisasi. Kwake hali hii inaendelea katika jamii zetu kwa sababu sheria ifanye kazi yake vizuri. Anaalika wakaaji kuandaa mazungumzo na kuweza kusameana ili kuepuka kulipiza kisasi siku moja maishani.
Ile kujilipishia kisasi katika shida fulani fulani inatokana na matumikio mabaya ya vyombo vya sheria katika nchi ya Kongo. Unajua kama vyombo vya sheria ingelikuwa vinatumika vizuri na kuweza kutoa sheria kadiri iwezekanavyo na bila upendeleo, bila kufuata wenye kuwa na pesa, labda hiyo mambo ya kujilipishia kisasi haingelikuwa na watu wangelikuwa na imani katika hiyo vyombo vya sheria, na wakati kuna tatizo, kuna shida katika jamii, na wanajua kwamba watakaowasaidia kutatua hiyo shida ni vyombo vya sheria. Lakini experience tunayo katika nchi yetu ni kusema hivyo vyombo vya sheria kikongomani havikuweza kusaidia wakongomani kurudisha usalama pamoja katika vijiji vyetu, na ndiyo maana kwa kuwa wao hawakuweza kutumika vizuri, watu walianza kusema basi bali ya kwenda kule kufuatana na wafanya sheria na sina pesa na wananinyanyasa muhali yangu, labda mi peke itabidi nijilipishie kisasi. Na ndiyo maana wa vijana wengi wamoja wamoja walienda katika msituni, porini kwa kutafuta kukamata, kushika silaha na kusema hizo silaha zitageuka kuwa vyombo vya sheria. Na hiyo hali imeleta kitu wanaita katika lugha ya Kifaransa spirale de violence, Yaani leo wewe unajilipisha kisasi na mie kesho mtoto wangu anajilipisha kisasi, kesho yake ni vile vile, na tumebaki katika hali kama na ile dhaifu ya kusipokuwa na amani tulivu katika makabila, katika jamii yetu.
Jimbo ya Kivu Kusini imehesabu, inaendelea kuhesabu vikundi vingi vya vinavyoshikilia silaha. Nawazia kwamba ni namna gani kuonesha wakaaji umuhimu ya kuweza kusamehe na kuweza kuishi pamoja pasipo kujilipisha kisasi namna hivyo mavengeance.
Kwanza inabidi tujue kwamba kunako watu kuna mizozo tu, lakini tukisema tuanze kupigana kila mara, kila leo na kesho, mwisho tutaweza kujineutraliser mutuellement. Donc ingelibidi tuweze kuitika kwanza kuwa na un pardon mutuel katika jamii, itaweza kutusaidia sana kukubali kwanza wengine, kukubali wengine na kuwahurumia kwa madhaifu zao, ile inaweza kutusaidia kwenda mbele na nchi yetu kwenda mbele na kutatua mizozo bila kukimbilia kukamata silaha na bila kusema tuende kwenye sheria, sababu kule kwenye sheria ni pesa ndiyo tutapoteza, labda na hizo pesa zingeweza kusaidia watoto wetu kutujengea kilalo katika village yetu, ili tuweze kutatua sisi binafsi mamizozo bila kujilipishia kisasi na bila kukimbilia kwenye sheria wakati mzozo inafika katika jamii.
Namna gani kusaidia basi watu hao ambao wanapatikana katika shida hii?
Ujumbe ni kusema hii dunia sisi wote ni wakupita tu. Kumbe wakati tunakuwa na muda tena ya kuishi hapa duniani, kazi yetu sio ya kupigana, kazi yetu ni ya kugeuza sura ya hii dunia, tie sura nzuri, na hiyo sura ndiyo tutaachia watoto wetu. Sasa vile tunaimba katika wimbo wa taifa, tutaachia watoto wetu nini katika eske mizozo ama hali bora ya kuishi.
Mpendwa msikilizaji, kwake Andre Bya Dunia, mratibu wa shirika nyipya la raia pa Uvira, anakuwa akisema ya kwamba muji wa Uvira umekumbwa na vita na mizozo mingine, hali ambayo inawaingiza wakaji katika hali ya kujilipishia kisasi kati yao na hawaaminiane tena.
Unakutanaka mara nyingi binaletwa na serikali paske unajua Uvira, partout au Congo kunakuwa kile problème ya décalage entre les pauvres et les riches, na mara nyingi unakuta hali yenye kuna ile kujilipizia kisasi ni watu kwanza kisha kuchoka. Wizi nakuwa mingi, wanasema naweka ba mwizi ku justice mekisha 2 jours na baretrouver mu muji, kumbe tuko tunaanza baua sie wenyewe. Ya pili, batu wanaweza kuwa biko na maconflit entre ebo par rapport na mashamba na mabitu ya ufugaji, banaenda ku justice. Justice ya leo iko monnaie, leta pesa tutakupatia wewe sheria. Et pourtant mnapatia sheria haiko ndo mwenye angepashwa kuipata paske yeye amenyang'anya, amevamia kitu cha mtu. Ndio maana tungipendelea justice irudie ku raison.
Hali hiyo, Andre Badunia, inakuwa na impact gani kuhusu kuishi au kukaa kwa pamoja kwa wakaji?
Tissu social pale kabisa inakuwaka imevunjika, paske j'imagine wakati ndugu yako njo anapigwa majiwe na uwawa, et pourtant haiko yeye njo mwenye alikuwa à la base ya ile vitu, taanza waza tu ke bamebaonea, na unakuta mara nyingi benye walikuwa wanajisikia kumbe biko lésés banaenda mpori nao kwenda kukamata silaha. Donc sisi tungipendelea kusema kwamba vinyume ni vingi, kumbe l'État ndo angetusaidia kurétablir vraiment ordre, mais aussi population comprendre kwamba wakati kunakuwa shida haiko vizuri kujifanyia sheria wenyewe, yafaa kwenda kuserikali pour que ifanye ile kazi. Na kama tutaenda kuserikali, tunakuwa na mabaraza fulani fulani za jamaa, watu wanaweza kuikaa kwenye mkutano, wanaweza leta société civile na watia pamoja au lieu ya kuendelesha vurugu, paske haiwezi kujenga muji, mais ile masikilizano na maelewano ndiyo inaleta amani kati yao.
Wache twende kwa mkoa wa Kivu Kaskazini ambapo hali hiyo ni uzoefu. Jimbo hili la Kivu Kaskazini ambalo pia linaendelea kukabiliwa na vita baridi au guerre na mizozo mingine ambayo huunda aina ya kuchukiza kati ya jamii. Ijapokuwa baraza la jamii kwa upande wake inaamini kuwa mabadiliko yawezekana. Kulingana na kiongozi makamu Joseph Siriwayo, kulipiza kisasi hakujawahi kuzaa matunda mazuri na jamii zinafahamu. Anaalika kila mtu kuwa na hisia za uzalendo na kufanya kazi pamoja ili kupata suluhisho la swali hili la amani linalosubiriwa kwa muda mrefu. Anajibu maswali kutoka kwake Antigone Tegera.
Ikiwa kunaonekana communauté fulani au mutu fulani anakuwa victime wa injustice, anaweza kutafuta sasa justice ifanyike mzuri namna gani?
Mukazi ya baraza tuko yetu nitakamo sensibiliser les communautés à la tolérance, à l'amour mutuel. Lorsque mukaaji wa communauté X Iko victime ya barbarie ya mukaaji wa communauté Y. Tulishaka zungumuza ifuatayo na macommunauté zinajua hiyo. Mwende kubaraza. Baraza ina mamécanismes zote za kubareconcilier na hakuna malipo. Munarudia, munapendana, munatolerane Mswahili ya hapa kwetu, na unakuta maisha inaendelea.
Kuna kundi zenye kumiliki silaha ambazo zinaundwa sur base ya principe ya kusema wanajifanyia justice. Namna gani kuepuka hiyo ili raia au makomunote mbalimbali zisianguke mu piège?
Nikueleza ya kwamba sahihi tuko na 140 groupes armés. Zimoja c'est vrai zimejirendre, lakini hapana zote. Wakati zinaunda hii barbarie au fait yenye bakwamo, mkaaji wa ile communauté ya benye bakumpori anatafuta onesha wengine ya kwamba nao wamekuwa na force.
Lakini concretement raia ievite kutombe mu piège ya hiyo magroupe arme namna gani hizo ambazo zinajicree kwa kusema tunajivenger juu ya
Wakaaji wapenzi, safutez-vous na wale watu. Tuko na autorité militaire, musitombe mu piège ya kuwa naenda mupori kuwaletea chakula.
hiyo maakte ambayo inafanyika na kundi mbalimbali zenye kumiliki silaha. Eske tunaweza kusema ni namna ya kujilipishia kisasi?
Lorsque banaona wazazi yabo bako napigwa kila siku, tout le temps bako en exode, tout le temps mashamba zabo ziko na problème, mashamba kwa tukulisha kwa tusomesha ziko envahi. Et donc nous nous vengeons. Donc à force ya kuteseka, uelewe ya kwamba hiyo inaleta mécanisme de sortie mukwile kuile kusumbuka na njo vengeance.
Eske wakati watu wanakuwa na mtindo wa kulipishana kisasi, haiko namna ingine ya kufanya mambo iwe mabaya zaidi?
Ni wazi inaleta situation iko pire. Quittons les brousses, tuachie terrain le FARDC benye bako kazi yabo ni hiyo, parce que évidemment votre vengeance ne paye pas.
Kwa kumaliza basi, unakuwa na recommandation gani kwa wamoja na wengine ili kuweza kufaire face na hii situation ya kutokutombe mu piège na kutaka kila mara wakati kunakuwa tatizo katika makomunote, katika raia, watu wakuwe na ile esprit ya kujivenger?
Recommandation ni mbili. D'abord, kusensibiliser, kuéduquer watoto yetu ya kwamba muda ishakapita, banakawia mpori kufanya munini, batoke bajirendre wapi mumasite bien connu. Ndio première recommandation. Ya pili, wazazi wetu, wasoda wetu wenye wachingali wana collaborer na magroupe armés, ziwe locaux ziwe étranger, tunasema couper ile chaîne ile ndio nataka le patriotisme, travaillons ensemble moi nataka la procédure civilo-militaire, utakuta amani tutayapata.
Wapenzi wasikilizaji, ni kwa pendekezo hilo ndipo makala yetu tunaikomesha. Nakumbusha kwamba leo tulizungumzia juu ya njia za kusaidia watu wasiingie katika mtego ya kuweza kujilipishia kisasi. Tumeelewa ya kwamba hali hiyo ya kujilipishia kisasi kisha kuwa mhanga wa kukosa haki inakuwa ikionekana wakati sheria haiendeshwe kama ilivyo. Ila tumeelewa kwamba hiyo hali ya kujilipishia kisasi si nzuri, inakuwa ikiharibisha uhusiano kati ya wakaaji. Kwa kuweza kupata jibu kwa shida hiyo, suluhisho ni kuweka mkazo ili sheria iweze kuendesha kama inavyostahili, ili iweze kusaidia wahanga kujikubali na kusamehe wale waliowatendea ujeuri ama makosa. Unaweza kutupata kwa mara ingine kwenye kurasa wetu wa Facebook MaoniYako. Asante na tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine kwa saa kama na hii kwenye redio ambayo inakuwa ikikutangazia.